Kwa kuwa tumesema tunaye mgeni rasmi na yeye ndio atakayewatambulisha pia wagombea na kuwaombea kura kwa siku ya leo, yeye ndio mwenyewe mwenye mkutano wake. Sasa tukisema ni waamshe wote pale waongee, ina maana leo mkutano tutauchelewesha sana. Sasa kwa heshima na taadhima, DJ niletee mgeni rasmi ambaye yeye amekuja maalum kwa ajili ya mkutano huu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niliwatajia jina lake mwanzoni. Sasa yeye atataja majina yake vizuri. Lakini ninavyomfahamu kijana wangu, rafiki yangu, familia yangu, kada muhimu wa Chama cha Mapinduzi. Kada muhimu wa Chama cha Mapinduzi. Naomba nikukaribishe mic hizi ufanye majukumu yako.
CCM oye! Hebu naomba tusimame. Kamera hii Mama Samia anaifuatilia usiku. Kwa lazima aone kwamba jinsi gani wanakeko wanamthamini. Nikisema Mama Samia unasema mitano tena, unanyosha mkono juu namna hii, sawa? Haya, twende. Mama Samia! Mama Samia! Mama Samia! Wenye viti, wajumbe, wenye viti, CCM oye! Haya, naomba tukae. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata ya Mtoni, oh samahani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata ya Keko. Unajua mimi nilikuwa diwani wa Mtoni? Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata ya Keko, Mheshimiwa diwani, waheshimiwa viongozi mbalimbali, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata wa mtaa huu wa Keko Mwanga B, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Wale washikaji zangu, mambo vipi? Mama zangu oye! Baba zangu oye! Waheshimiwa viongozi, nimefarijika sana na speech ndogo aliyoongea Mheshimiwa diwani mahali hapa. Speech aliyoongea Mheshimiwa diwani mahali hapa ndio dira yetu tunayoenda nayo kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 na 25. CCM oye! Waheshimiwa viongozi, mimi nimeletwa hapa kwa kazi moja tu. Kazi iliyonileta hapa ni kupiga spana tu. Sema spana. Maana yake ninapiga spana za kutosha ili wale wanaopita kwenye majumba yenu na kuwadanganya, mimi nimekuja kuwaeleza ukweli, na ninawajua vizuri na wao wananijua vizuri kata hii ya Mtoni. Hapa Gift ni mkutano wangu huu sasa ni wa 8. Nimefanya mkutano mingi sana nikiwa chama kile cha wababaishaji.
Tena nikiwa kiongozi wa vyama vya wababaishaji. Sasa ukiona mimi ambaye nilikuwa ni top wao, mwenyekiti wa watu wanaojiita Ukawa, ukiongozi wa Chadema, CUF, ACT, leo niko Chama cha Mapinduzi, wewe huko unasubiri nini? Maana yake ni kwamba kule tulikuwa tunapoteza muda. Mimi nilimsaliti baba yangu Mwakyembe akiwa waziri mwenye zamana na hela zake za kutosha, nikaenda kwenye hivyo vyama vya wajanja wajanja, vyama vya mfukoni. Lakini baadaye nilipopata akili timamu nikajua kwamba kwenye nchi hii hakuna chama kitakuletea maendeleo isipokuwa Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Kwa hiyo nimefika hapa naambiwa kuna watu wanagombea Keko Mwanga B. Yaani mazuri yaliyofanywa Keko Mwanga B, halafu mtu anasubutu kwenda kuchukua fomu. Jamani, huyu anataka matatizo, anataka nini? Yaani mtu anayechukua fomu kipindi hiki ambacho watoto wetu wanaenda shule wanakula bure, mama zetu mlikuwa mnahangaika mpaka mvuke daraja na palikuwa hakuna njia, tumejenga barabara, sasa hivi mnajifungulia hapo jirani, halafu mtu anajitokeza anataka kugombea Keko Mwanga B. Huyo si mchawi jamani? Mimi hawa nawafananisha na waganga waongo. Mganga mwongo anajua kabisa hawezi kukutibu, ila yeye anasema nifanyie hivi na kutibu. Kwa hiyo Mashilingi namfananisha na mganga mwongo. Tumempa Mashilingi mtaa huu miaka 20. Nyinyi ni mashahidi. Ukienda hapo Rubi, wanaoishi hapo chini mabondeni wanajua. Tumemfuata Mashilingi akiwa mwenyekiti, tunamwambia maji yanajaa Rubi, yanajaa nyumba za watu huko chini mabondeni. Nyinyi ni mashahidi. Mashilingi alikuwa anaenda kwa yule tajiri wa Rubi, yeye anachukua hela anasema hao enda wazimu tuachana nao. Nyinyi ni mashahidi. Mimi ndo nilikuja nikabomoa ukuta wa Rubi. Nilikuja na timu yangu na watu wa Keko, watu wa mabondeni, tukaungana, tukadondosha ukuta wa Rubi. Leo ukuta wa Rubi unapita, maji yanaenda bila shida yoyote. Sisi ndo tulifanya hiyo kazi. Mashilingi akiwa mwenyekiti wa mtaa huu alifanya nini zaidi ya kutuletea polisi? CCM oye! Kwa huyu mganga mwongo leo anataka kuwa yeye ndo aje kuwa tena mwenyekiti wa mtaa. Hana wadanganya, hana uwezo wa kufanya chochote mtaa huu. Nyinyi ni mashahidi hapa. Kaongea diwani. Kipindi chote Mashilingi akiwa mwenyekiti, ukitaka kwenda kule ng'ambo na gari lazima uende Madawa, ukazunguke kule VETA ndio uende huko. Lakini tuliposhika CCM tumekata hapa cross pa, unapita na gari yako unaenda ng'ambo. CCM oye! Kwa tuna sababu ya kutembea kifua mbele kwa kazi kubwa inayofanywa na Mama Samia, mama yetu kipenzi. Tukiomba pesa zinakuja. Hiyo barabara tumetumia zaidi ya bilioni 5 kujenga hiyo barabara kuanzia Madawa inaunganisha Keko Mwanga A, Mwanga B pamoja Magurubasi A na B. Hiyo barabara 5 bilioni Mashilingi anaipata wapi? Leo anauza sumu ya panya, anakuja kuwashawishi nyinyi eti mumchague Mashilingi awe mwenyekiti tena kwenye mtaa huu. Ndugu zangu, tusikubali kurudi nyuma. Hawa ndugu zetu wanaingia kwa sababu wanaona hapa jirani kuna viwanda, hapa jirani kuna mayadi. Wanaingia sio kwa sababu ya kututetea sisi, wanaingia ni kwa sababu ya kuboresha matumbo yao na familia zao. Lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kazi yetu ni kusimamia ilani, kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo sawa sawa. Lakini kazi ya upinzani, kazi yao ni kupinga kila kitu. Sasa kama kazi yao ni kupinga, diwani ni CCM, mbunge wa jimbo la Temeke CCM, meya CCM, waziri CCM, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi rais wetu mpendwa Mama Samia CCM. Sasa jiulize wewe, mwenyekiti wa ukafu unafanya kazi na nani? Kazi yake yeye ni moja, anakwenda kupinga maendeleo. Kwa mimi najua wanakafu mpo hapa, wanachadema mko hapa, msidanganyike. Hawa watu vyama vyao ni vyama vya uchaguzi. Hivi vyama vinaonekana kipindi Cha uchaguzi. Nikikuuliza Keko Mwanga B ofisi ya Chadema iko wapi? Hakuna. Utasikia iko kwa dadangu Zena pale nyumbani kwake. Sasa nyumbani kwake si twende ndo tufanye vikao nyumbani kwa mtu. Msibabaike na vyama vya upinzani. Hivi vyama vinawapotezea muda. Badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma, kwa sababu wao kazi yao kupinga maendeleo, lakini ukikuja kuta ndani ya maendeleo nao wapo. Juzi wakati Mheshimiwa Banzi ananipigia niko Dodoma kwamba nije kwenye mkutano, nimepanda SGR nikiwa pamoja na Zitto Kabwe, nikiwa pamoja na John Mrema, na wauliza ndugu zangu, nyinyi si mlisema tunapoteza hela kujenga reli, mbona na nyinyi mpo humu? Kwa sababu huyu mama ameamua kutoa maisha yake kuacha kelele zinazopigwa kuhakikisha maendeleo yanafanyika. Mradi wa SGR ulianzwa na hayati Magufuli. Alipofariki hayati Magufuli, upinzani wakasema sasa treni haitajengwa. Mama alipoingia akaja na foala na akasema kazi iendelee. Kazi iendelee maana yake kila kilichofanywa na hayati John Pombe Magufuli kitamalizika. Leo tunapanda treni, hatupandi? Leo kule kwa Mwalimu Nyerere bwao umeme alijaisha au bado? Umeme tunaotumia CCM wao kafu hawatumii. Hawa hao ndio tupiga kelele, sio? Maji visima tumejenga na mabomba yapo ya kutosha. Maji tunayotumia wanatumia hawatumii? Sasa ndugu zangu, hao si waganga waongo tu. Waganga waongo ye! Kwa mimi ni waombe wana Mwanga B, Keko Mwanga B, tuchague viongozi watakaompa kazi rais Mheshimiwa Diwani, wakimsaidia Mheshimiwa Diwani kumpelekea hoja na kero za wanakeko. Diwani akienda kwenye baraza la halmashauri ya madiwani, ambako kwenye own source tuna zaidi ya bilioni 40 na kitu, ukiunganisha na ile kutoka serikali kuu tuna zaidi ya bilioni 80. Diwani akiwasha moto, hizi barabara zote zitakwisha. Lakini leo ukimletea mwenyekiti ambaye akikaa kwenye kikao cha ODC, yeye kazi yake kunyosha mkono, hiki hatutaki, hiki hatutaki. Anapoona diwani analeta maendeleo, sasa huyu atapata kula, hiki hatutaki. Hatutapata maendeleo Keko Mwanga B kwa kuwachagua waganga njaa, watu ambao wanataka kuingia kwa sababu wana shida zao za matumbo yao na familia yao. Asante kamanda kwa kunipigia sauti. CCM oye! Kinachokuletea maendeleo ndio kimekusogezea hospitali, kimekurahisishia kutengeneza barabara, kimekusaidia watoto wako wanasoma shule zetu bure. Kuna mtu mtoto wake analipia shule zetu hizi jamani? Chakula wanakula bure. Msituchafulie jamani. Chakula kiko safi bure. Sasa kama kwenye kata mzee wangu ulikuwa unampa mtoto 2000, 1000 ya chakula, leo diwani na wenye viti wamesema no, hawa watoto wasome bure, wale bure, jioni ndio gharamie. Mama wewe unataka nini? Una sababu gani ya kuhangaika na mganga muongo mashilingi? Yeye mwenyewe uwezo wa kula hana, alafu atakulishia wapi watoto wako? Kwa ndugu zangu niwaombe, ninawaomba sana sana, tusikosee hata dakika moja moja, tusikosee hata dakika moja kuwapa hivi vyama ambavyo vinatafuta ruzuku, kwa sababu vyama vya upinzani vinataka ruzuku tu. Hawana nia ya kuwatetea Watanzania, hawana nia ya kuwaletea maendeleo Watanzania. Nia yao siku na mchana wapate ruzuku. Leo nataka ukipata mwenyekiti, unasikia mimi nikipata mwenyekiti tutafungua ofisi ya tawi. Nikipata ofisi na mwenyekiti tutafungua ofisi ya kata. Kwa hiyo na hela zetu tukafungua ofisi ya tawi jamani. Chama hiki cha Chama cha Mapinduzi tuna ofisi kila tawi, tuna wajumbe kila baada ya nyumba 50. Kwa hiyo tuko safi, tuko sawa sawa. Kazi yetu ni moja, kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania, wananchi wa Keko. Na haya yote yanafanywa chini ya mwamvuli wa rais wetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Ngusu mashilingi, wewe unajua, japo unajua yule ni mpinzani mwenzako, lakini ukweli unaujua.
Keko oye! Ni kweli mimi ni Chadema na anayesema Mheshimiwa Mwakyembe akiwa Chadema kipindi hicho ni ya ukweli, na anajua jitihada zile ambazo tulizifanya na yeye akiwa mwenzetu akiwa Chadema, lakini alivyohamia upande wa pili, nafikiri jitihada zile zote zilifanya nini?
Sasa. Sasa. Sasa.
Zilishisha. Kwa hiyo niwaambie wakazi wa Keko na Mwakyembe akijua kero ile bado ipo.
CCM oye! Sasa mimi naomba nimhakikishie, kwa sababu anakiri kama tulifanya jitihada na yeye nikiwa Chadema, si ndio jamani? Nataka nimhakikishie mbele ya hadhara hii. Zayumba, njoo hapa, njoo, njoo. Hapa tuko vyama viwili. Narudia tena, huyu hajarudi CCM, tutamrudisha baadaye tukifanya kazi nzuri, sawa? Kwa sababu anasema kazi ile kero imerudi, ipo. Mimi nampa maelekezo Zayumba. Na maelekezo haya Zayumba, ukiingia madarakani wewe, mimi na bwana Nyamliga, naomba tumalize ile. Na mheshimiwa diwani njoo. CCM oye! Si tumeamua kufanya kazi jamani. Lengo langu ni nini? Tukija mwakani kuomba kura za ubunge, Nyamliga aseme wapeni CCM wamefanya, si ndio jamani? Asiseme kuna kiporo tena, kwa sababu mtaro tumejenga, si ndio Nyamliga? Pamoja na matatizo yake, lakini mtaro si umejengwa.
Mtaro umejenga lakini haujaisha.
Nyamliga amekiri mtaro umefanya nini? Tunaanza na shughuli ya huko chini. Sawa sawa ndugu zangu, sisi watu watatu, mimi nitatoka Dodoma nitakuja hapa na mbana diwani na mshika huyu bwana na Nyamliga, tunaenda huko chini tujue shida iko wapi, na hiyo shida lazima tufanye nini, tuimalize. Na kukuhakikishia Mheshimiwa Nyamliga, kesho asubuhi mimi nakuja na diwani huyu na mgombea wangu, ukatuonesha kilichobaki, ili baada ya uchaguzi nipambane na DC na mkurugenzi pamoja na ndugu yangu tuweze kumaliza hiyo hadha. CCM oye! Basi nashukuru.
Mimi nafikiri kwamba huu ni mkutano wa CCM na mimi niko tofauti na CCM, niko upande wa pili. Nashukuru mfereji umejengwa, lakini nafikiri hata mheshimiwa diwani tulishawahi kukutana naye kwenye kufuatilia swala hili. Unaona? Ndio nimesema kwamba ni mkutano wa CCM, siwezi kuongea. Unaona? Lakini hapa ni kwamba tunadili na mfumo.
Sasa.
Unaona?
Haina shida. CCM oye! Nyamliga oye! Jamani, anafaa kuwa yuko wapi? Anafaa kuwa CCM, si ndio jamani? Niachieni hiyo kazi. Huyu ni ndugu yangu. Huyu ndugu yangu niachieni mimi. Huyu ndugu yangu. Lakini anakiri maneno ninayozungumza. Kama yule mganga mwongo Mashilingi hafai kuwa kiongozi hata wa kuku wa kienyeji. Hafai. Yeye ndo anasababisha adha kwa wananchi. Yeye ndo anasababishia mitaa yetu ikawa ina mashimo. Yeye ndo anasababishia huko chini mabondeni CCM ikawa inachukiwa kwa sababu ya uzembe wa kwake. Yeye alikuwa akienda kwenye vikao vya WDC anasema tusilete maendeleo huko chini, wanaokaa huko sio watu. Lakini sasa hivi CCM tumeamua kufanya kazi. Tumejenga mtaro, tumerekebisha pale Ruvai, hicho kilichobaki anachokiongelea Nyamliga tumeshakubaliana watu watatu, mimi, Zayumba na Liwani, tutaenda kukifanyia kazi ili mwakani tukija hapa mtuelewe. CCM oye! Kwa ndugu zangu, naomba wenye viti sasa ni wakati wa kwao. Nianze na wenye viti, mwenyekiti Keko na timu yako, naomba mje mbele hapa. Lakini kabla yao naomba kwanza, subirini kwanza. Wagombea wote naomba waje mbele. Wale wote ambao waligombea walishinda lakini kura hazikutosha, naomba waje mbele. Wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi, umegombea mwenyekiti, umegombea ujumbe, naomba mje mbele hapa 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 hapa. Hapa, maana jukwaa chenye kidogo hiki. Ah, wewe mzee kumbe upo.